Haya ni majengo ya Morocco Square ambayo yapo hapa jijini Dar es Salaam, na majengo haya yamejengwa na shirika la nyumba NHC kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Katika nyumba za kuishi zipo nyumba 100, na kati ya nyumba 100 tayari nyumba 43 zimenunuliwa, na nyumba za biashara yako maduka 52, na maduka hayo 52 tayari 49 yameshanunuliwa. Na leo hii Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amefika hapa kwa ajili ya kukabidhi vyeti kwa ambao wamenunua, lakini pia na wale ambao wamepangisha nyumba hizi. Lakini katika kutoa vyeti hivyo akasisitiza kwamba mamlaka husika pamoja na shirika lihakikishe kwamba linafanya haraka iwezekanavyo ili hawa ambao wamenunua nyumba hizi waweze kupatiwa hati kamili ya nyumba zao.
Certificate atapewa ndio, lakini tunahitaji awe na unit title yake itakayomsaidia sasa kuitumia kwa shughuli nyingine, kwa sababu anaweza akakopa benki, anaweza akaweka dhamana, lakini leo hii atakuwa na nyumba ndio, lakini hawezi kuwa na access na financial institution yoyote kwa kuweka hapo. Basi endeleeni kukamilisha zile taratibu ili waweze kupata hati zao, waweze kuwa na salama ya miliki yao, lakini pia waweze kuwa walipa kodi.
Tumeshaanza hatua kwa ajili ya wanunuzi waweze kupata unit title zao. Sasa unit title maana yake nini? Unit title maana yake wewe inakutambua ni mmiliki, una haki zozote za umiliki kama alivyo mmiliki mwingine wa nyumba.
Pia viongozi hawa wakadokeza hatua walizofikia katika kuendeleza nyumba eneo la Kariakoo.
Bahati nzuri wenzetu wa Kariakoo wameridhia kabisa swala la kudevelop Kariakoo, wameungana na sisi. Sasa hivi tunazungumza tu uendelezaji utafanyika namna gani, lakini vile vile baada ya uendelezaji kitu gani kitatokea kwa wao.
Mradi huu ambao umeanza tangu mwaka 2014 umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 37. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.